Na labda ambaye anatusikiliza muda huu hapa, umesema dhamana ni chombo cha moto basi, ama kingine?
Ndio.
Hapa
Chombo cha moto au hati ya nyumba au kiwanja.
Ama kiwanja.
Vitu vitatu muhimu.
Ndio.
Okay, hayo ndio masharti sharti la kwanza.
Ndio, uwe na dhamana. Pili, uwe na vitambulisho vyako vyote ambavyo vinakutambulisha wewe. Ndio.
Okay. Sawa. Na mtu kwani pale kwenu anaruhusiwa mkopo mnaotoa, mnatoa kuanzia kiasi gani mpaka kiasi gani mwisho?
Sisi tunatoa kuanzia kiwango cha chini ni 100,000 mpaka milioni 50. Kwa hiyo tumewagusa wote, watu wote wa chini na watu wa juu. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya watu wote.
Okay. Na mkopo unachukua muda gani kupata?
Kwetu mkopo ni ndani ya dakika 10 tu utakuwa umepata mkopo wako, vigezo vyako vikiwa vimekamilika.
Hivi ngoja niulize swali.
Eh?
Hivi mtu kwa mfano hao UHUMA wanavyotoa mikopo au na taasisi nyingine zinazotoa mikopo, ni kwamba hela mnakuwa nazo nyingi hamna kwa kuzitumia au inakuwaje?
Okay.
Yaani mimi nawazaga sana hivi kwamba mahela mnayo mengi kwamba sasa tuyafanyie nini? Au kuna namna ambavyo mnaona jamii inahitaji mikopo. Unajua sio kila mtu mwenye uwezo wa kuanzisha biashara kama hana mtaji, lakini pia anakuwa na wazo hana pesa. Mnakuwa mnamwangalia yule kuhakikisha kwamba tunampa mikopo ili aweze pia kujikimu na familia yake na kuanzisha biashara.
kabisa. Unajua mkopo
Yes.
kwanza kabisa ni huduma ya kijamii, lakini pia ukiangalia kwa jicho la kiundani la tatu
Kabisa, okay.
Sauti kidogo brother.
ni nasema kwamba mkopo ni huduma ya kijamii, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu kuna biashara ndani yake, japokuwa pia sio kila mmoja ana uwezo akaona
Okay. Akaona hiyo biashara.
Akaimudu.
hilo. Na sisi kabla hatujampa mkopo, cha kwanza lazima tumpe mteja elimu, tumsikilize kulingana na anachohitaji na matumizi yake, kama ni biashara, kama ni dharura ya ada, kama ni dharura ya ugonjwa, ni nini. Lazima tumsikilize, tusikie pia na uwezo wake wa kipato, kwa sababu kuna wengine anaweza akaja na dhamana, ana sifa zote za kukopesheka, lakini kipato chake akifanyaje? Kipato chake akiruhusu. Kwa hiyo unajikuta ukimpa hela yule unaenda kabisa anaenda kupoteza hata kile kidogo ambacho
Alicho nacho
Alicho nacho.
alichonacho.
sawa sawa.
Kwa hiyo tukishamsikiliza, tukishampa elimu, ndo tunaona sasa hapa tunaweza tukamsaidiaje, kwa sababu nia yetu na madhumuni sisi kama UHUMA kwanza kabisa ni kuhakikisha tunampa mtu huduma ya mkopo ambayo inaenda kumsaidia. Kama alikuwa na changamoto za kimaisha, anaenda kuepukana nazo. Kama alikuwa na changamoto za kimtaji, basi anaenda kukua na kusimama.
Okay.
Kuna mwingine pia anaweza akafika ana uhitaji wa fedha, let's say kwa mfano milioni 5. Biashara yake akiweka milioni 3 ana uwezo wa kutengeneza faida ya 500,000 kwa mwezi au milioni. Lakini hiyo milioni 3 aliyoiweka pale, akiweka hata iwe 10, ana uwezo wa kutengeneza the same same profit amount 5.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukakuta ukipitia rekodi zake za biashara, ukiangalia aina yake ya biashara, mtaji, kwa hiyo unaweza ukakuta unaweza ukampa mtu hela, anaenda kujaza tu vitu dukani, lakini mauzo yake hayafanyaje? Hayaongezeki, anakuwa anabaki pale pale.
Hayaongezeki.
Kwa hiyo pia mtu aina hiyo tunamshauri pia.
Okay.
Tunamwambia wewe kopa, lakini usikope kwa ajili ya kwenda kuwekeza hapa, kwa sababu productivity output yake itakuwa haionekani.
I work out. Yeah. Sasa bana, hapo hapo dada hapa afisa masoko amezungumza, amesema mkopo ndani ya dakika 10 au 15. Vipi mnaamini kama ile ni hati yake kweli? Vipi mnaamini kama ile ni hati yake ya chombo cha moto ama kiwanja ama nyumba kwa ndani ya dakika 10? Kwa sababu tunajua matapeli wamekuwa wengi, AI zimekuwa nyingi, na mtu anakuja kuchukua mkopo ana malengo yake.
Nyingi.
Mnafanyaje kujua kama hivi ni vitu vyake halali na tunaweza sasa kumpa mkopo?
Mkininukuu toka awali nilivyozungumza, nilisema kwamba mkopo ni biashara ya kijamii, ni huduma ya kijamii, lakini pia kuna ubiashara kama una jicho la tatu. So sometimes we are all taking risk, lakini kwa kujiridhisha.
La tatu. Okay.
Ni muda mfupi, lakini lazima tufanyaje?
Mjiridhishe sawa.
Tujiridhishe. Umeona? Na kuna kauli moja mtaani watu wanapenda kuzungumza kwamba watu wanasema kumeza moto. Kwa hiyo Sometimes pia inabidi tufanye hivyo ili kuhakikisha kwamba Tunaweza kwenda.
Mnameza moto.
Ukiangalia kuanzia timu yetu ya utendaji, kuanzia wakurugenzi wetu mpaka chini, wote ni vijana na wote akili zipo active.
Charging, yani ziko active.
Sawa sawa.
Yani mtu anaweza akafika tu the way anavyozungumza, unajua huyu
Unamjua tayari huyu.
Huyu Samjo huyu.
mteja huyu.
Hivi bana, kuna hili wimbi sasa hivi la mikopo ya mitandaoni. Kuna application, kila application ukifungua au unafungua Instagram, unafungua labda Vidmate, unafungua nini, tunakutana na hawa watu ambao wa mitandaoni. Mkopo, mkopo, mkopo. Unakopa ndani ya dakika moja, unajipatia simu, hakuna riba, unataka kitambulisho cha NIDA. Hii kwenu nyinyi imewaathiri vipi kwenye biashara yenu, hasa nyinyi ambao mpo professionals, kwa sababu wale tunakutana nao wengi sana mitandaoni na kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu wao. Hii haiharibu upande wenu wa nyinyi ambao mnatoa hii services ya mikopo?
Cha kwanza kabisa nitoe shukrani kwa Benki Kuu kwa kuweza kusimamia hili.
Okay.
Ukiangalia mwaka jana kulikuwa kuna kampuni nyingi sana na nyingi hazijasajiliwa.
Za mikopo.
Yes. Na asilimia kubwa ya watu hao walikuwa hawazingatii utaratibu ambao umewekwa na Benki Kuu. Ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwamba wao wakipata tu namba za NIDA, ukidownload application zao kupitia zile application zao wanaweza kuaccess kupata majina ya watu ambao uko nao kwenye simu yako. Kwa hiyo njia pekee ambayo walikuwa wanaitumia kuweza kurejesha fedha zao ni kuchafua watu, kutukana watu,
Okay. Kuwapigia simu wale watu wako kwamba tunamdai Zuu.
kutuma message za vitisho. Ndo hali ambayo ilipelekea mpaka kuna kipindi mlisikia wengine wamejiua, wengine wamekata tamaa za maisha.
Ndio, sasa.
Lakini niwapongeze sana watu wa VOA, walikuja wakafanya research, wakapita kwenye baadhi ya taasisi za mikopo, wakapita kwa wateja, wakachukua maoni, wakatuma kipindi hewani, Benki Kuu wakaona hilo na ndani ya muda mfupi wakaweza kushughulikia. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatujaweza kupata madhara yoyote.
Okay.
Labda kwa watu wale wenye uelewa finyu, uelewa wa chini, kwamba akisikia mkopo, akiona mkopo akiona mkopo wote anachukulia ni the same. Kuna wengine wanaenda kukopa kwenye vikampuni vya mtaani, wanasema hizi ni kausha damu.
Anachukulia kama
Kuna mwingine anaweza akakopa kwenye hata kwenye mifuko ya serikali na akasema ni kausha damu. Kwa hiyo hiyo yote inategemea na akili na uelewa wa mtu mwenyewe husika.
Sasa hivi wanasema kwamba unapokuja kwenye mkopo kama mlivyosema, unanitazama, unaniangalia vitu vingi kama vigezo vimekamilika. Kwamba sasa hivi unajua ni kwamba hata kama nimekopa kwenye simu ninavyosikia, mkini nani pale tu mnaona wewe unadaiwa, wewe hufai, wewe sio mlipaji. Na hii kwenu pia mnatumia hivyo hivyo? Vigezo vinaenda hivyo hivyo?
Ya, ni lazima, ni matakwa ya Benki Kuu. Lazima taarifa za wakopaji Tanzania kote ziwepo kwenye mfumo maalum, ambapo mfumo ni wa siri baina ya kampuni kopeshaji pamoja na Benki Kuu.
Okay.
Na pia kabla haujampa mtu mkopo lazima ujiridhishe kwenye ule mfumo. Kuna mtu unaweza ukakuta yuko smart. Ameenda amekuja kwetu anahitaji milioni 50, milioni 100, lakini ukimwangalia kwenye ule mfumo wa credit info unagundua kwamba mteja ana changamoto kule, hakopesheki.
Alishakopa hapa,
Sio alishakopa hapa.
Hakopesheki.
Alikopa kwenye simu, hajalipa. Umeona? Kwa kuna vitu vidogo, yani ni vitu ambavyo jamii yenyewe inapaswa kupewa uelewa.
Hajalipa.
Mtu unaweza ukaona ana hadhi, ana dhamana, ana uwezo wa kukopesheka, ana biashara, lakini unakuta alimsajilia mtu simu au amesajili simu ameweka nyumbani kwa majina yake. Yule mfanyakazi katika kutumia vocha imeisha akakopa, hajalipa lile deni. Kwa ukimwangalia
Kwa hiyo kumbe hata hiyo inakutoa
Sasa hivi wengi sana wapewi. Mimi ndio maana nimewauliza watu wengi, yani sasa hivi ukikopa humu wao wanakuona ukienda pale.
Hata kama ulikopa kwenye mtandao wa simu.
My friend, lipeni madeni. Kama mnahisi kwamba oh, mimi nilikopa simu mtandao wangu hawanidai, hawanikati,
Kuna wale niunganishie huko huko bana, mimi nadaiwa.
itakuja kuku. Yani
Usinitumie kwenye namba hii.
tupe somo hilo. Tupe somo hilo kidogo.
Kwa hiyo pia nishukuru sana serikali yetu kupitia TCRA, kupitia vyombo vya usalama, vimejitahidi sana kutoa elimu. Na wanaposema kwamba usimsajilie mtu line au hakikisha NIDA yako ina ina namba, imesajili namba ambazo unazitambua na ambazo ni mahususi kwa ajili yako, walikuwa na maana kubwa sana.
Ndio.
Huku tunapoelekea sasa hivi NIDA itaunganisha kila kitu, kila kitu kabisa.
Kila kitu. Okay.
Kwa kuwa ukija sasa ukiona impact hii kwenye biashara ya mkopo, mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini ukishakutwa na ile damage kwamba huwezi kukopesheka
Taasisi yoyote
kwenye taasisi yoyote mpaka uende kuclear, ni mlolongo mrefu sana.
ku clear. Kwa hiyo hii kwamba ni nyinyi mmeamua sasa kutengeneza umoja wenu, au kuna namna system imeamua kutengeneza?
Sio tabia. Changamoto kubwa kwenye biashara kiuhalisia, ambayo sio sisi tu, hata mabenki wanapitia, ni ile tunaita willingness to pay ya yule mtu ambaye unamkopesha. Kuna mwingine unaweza ukampa hela, ameitumia, imemsaidia, imemzalishia na hela anazo, lakini kukulipa tu kwa utaratibu ambao umenyooka yeye hana.
Inakuwa ngumu.
Hata huu utaratibu ambao tumewekeana kwamba lazima uweke dhamana, hapana. Hapana. Sisi kuna watu ambao pale ofisini anapiga simu yuko kwenye biashara zake huko, hata milioni 50 30 tunamtumia bila kuandikishana, bila dhamana, kutokana na kwamba yule mtu yani ametengeneza uaminifu
Ametengeneza trust.
Na analipa kwa wakati.
na analipa kwa wakati. Na kingine pia ambacho kilikuja nafikiri kikafanya watu wakaweza kuweka mazingira kwamba mkopo kwa biashara ni ile kuazimana hela. Yaani hata sasa hivi ukiangalia
Zenu.
Sasa sisi Dodoma, kwa sisi Uhuma Financial Services tupo Dodoma, Mbeya, Babati, Mwanza na Katoro. Kwa Dodoma tunapatikana jengo la TCB Benki pale, tuko ghorofa ya juu.
Okay.
Na namba zetu kwa upande wa Dodoma ni 0761 11 24 4. 0761 11 24 4. Kwa upande wa
Na.
Okay.
kwa namba nyingine kwa upande wa Dodoma ni 0752 22 33 32. Kwa upande wa Mwanza tunapatikana kwa 0679 111 244.
Okay.
Kwa upande wa Babati tunapatikana kwa 0756 500 076. Kwa upande wa Mbeya tunapatikana kwa 0655 111 233.
Okay.
Kwa upande wa Katoro tunapatikana kwa 0759 400 062. Pia kwa kutokana na ukuaji mkubwa wa masuala ya kimitandao, pia sisi Uhuma Financial Services tupo kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana Instagram kwa uhuma_financial_services. Pia tunapatikana Facebook Uhuma Mikopo. Pia tunapatikana kwenye platform ya hizi email za kutafuta kwa email yetu ya uhumafinancialservices@gmail.com.
Okay. Au ndio Uhuma hao.
Uhuma.